Maelfu ya wakazi wa Bonchari walimiminika eneo la Suneka kutoa rambirambi zao kwa familia aliyekuwa mbunge wa Bonchari John Oroo. Hafla hiyo ikiwa ya kwanza kwa viongozi wa tabaka mbalimbali kukongamana baada ya mabunge 41 kupitisha mswada wa BBI. Wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, walianzisha mchakato wa kuuza sera ya ripoti hiyo kwa wakazi wa Kisii. Raila akiwasihi wajumbe kupitisha mswada huo, huku tume ya IEBC ikitarajiwa kuandaa kura ya maamuzi.
Manake unajua mimi na Uhuru tulikuwa tunakaa pamoja. Akaniambia mimi ati kaunti za milima zote 10 zitapitisha BBI Jumanne ambayo inakuja. Mimi nikamwambia ikiwa kama itakuwa hivyo, nahakikishia wewe kwamba kaunti 11 upande ya magharibi itapitisha siku hiyo. Ilikuwa 6 Nyanza, 2 Western na 1 Trans Nzoia. Alafu vile vile kule Pwani itapita na Nairobi itapita. Ndio mimi nikasema ni Super Tuesday.
Kulingana na wadadisi wa kisiasa, kupitishwa kwa ripoti ya BBI kwa mabunge 41 kunalinganishwa na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Vijana wanaweza kukopesha pesa na ulipi riba mpaka miaka 7 ili biashara yako iweze kunawiri. Hiyo ni tofauti kubwa sana ukifananisha na yule mtu ambaye anakuja kuambia wewe mtu mdogo, sijui mambo ya mkokoteni, sijui mama mboga, sijui mambo ya wheelbarrow.
Hata hivyo, naibu wa rais William Ruto amezidi kukaza kibinda chake cha kudinda kukubali ripoti ya BBI. Mbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro amesema kuwa naibu rais hajabadili msimamo wake kuhusiana na ripoti hiyo, kwani anasema unalenga tu kufaidi baadhi ya wanasiasa.
What I am requesting my fellow leaders ambao tumeketi hapa na wengi ambao tumeketi hapa wako kwa wamekuwa wakisupport mlengo ya BBI. Kuna kitu moja ninawaomba tafadhali. Tuliambiwa there is no single amendment on BBI itafanywa ikishapita County Assembly. Hiyo constituency ya Bobasi, at what point is it going to be amended ndio ingie hapo ndani?
Kwanza MCS, ndugu zetu ma MCS wote katika kaunti ya Kisii, Nyamira na Kenya mzima, tunataka turudishe shukurani kubwa kwa sababu ya kupitisha BBI. Kwa sababu unajua tulikuwa tunadhania ile upinzani ilikuwepo, kumbe ilikuwa ni moto wa makaratasi.